Wanafanya warm up kabla ya mechi kuanza. Kama unavyoona Kipotoshi yuko hapo, yuko NDARO, lakini pia hii ni timu ya Whozu. Whozu ndo anaingia na timu yake hapo kwa ajili ya kwenda kukiwasha. Kwa mbali unamuona Onesmo, na yeye ni kama mwalimu wa timu, na yeye ndo kama mzee wa viungo sasa kwa hawa timu hii ya Whozu. Hao ndo watu ambao watakwenda kukisakata pale ndani. Kule mechi inaendelea kule ndani, wakina Alikiba wanamalizana na ndugu zao, na huku wakina Whozu wanajiweka sawa kwa ajili ya kwenda kukiwasha huko ndani. Mambo ni mazuri kweli kweli, kwa sababu kwenye viwanja hivi unapigwa mtanange mmoja kwenye Samia Cup. Kila mtu yuko tayari kwa ajili ya kuona matokeo mazuri ya vijana ambao ukiwaona tu mbwembwe zao unajua kabisa kinachoenda kufanyika huko so mchezo bana. Na wana watu wengi kweli kweli. Kocha wao ni ALIKAMWE yule kule akiwa na Dulla Makabila. Yule ndo kocha wa hii timu ambayo inafanya warm up hapa. Unamwona ALIKAMWE kwa mbali akiwa na Dulla Makabila na wasanii na watu maarufu wengine tofauti tofauti. Na hapa unawaona baadhi ya wachezaji wakifanya warm up. Hili ni tishio kwamba wanachoenda kukifanya kule ndani sio mchezo. Unaona walimu ni wengi kule bana, wanawaambia bana Pasha Petit Man wa kuache, na yeye yuko kule pia. Oh yes. Mwalimu wao ndo Onesmo huyo, anakuwa mkali kweli kweli. Kocha wao ndo huyo ALIKAMWE. Anahakikisha kwamba vijana wako sawa kabla ya kuingia kwenye mechi na hawaleti mchezo kwenye warm up. So tuko hapa katika kuhakikisha hii game na yenyewe utaitazama tena kwa uzuri kabisa. Naona vijana wako serious na mchongo. Vijana wanasema kwamba so kweli hatuwezi kupoteza hii. Uwanjani umeme umekatika mara ya pili kabla mechi haijaisha, na ikumbukwe tu Whozu na timu yake ndo wanafuata. Umeme umerudi kuhakikisha kwamba mtanange utafanyika tu, iwe isiwe. Bana, hii timu ina mastaa, kocha wao star, wachezaji mastaa, hatari. Unamwona ALIKAMWE ndo kocha na msaidizi wake hapo. Watu wote wanaelekeza wachezaji bana bana, safi safi, piga hivi, piga hivi, piga hivi, safi kabisa. So tunatarajia kuona mechi kubwa sana huko ndani ambayo itachezwa. Mchezaji wao Whozu yule pale, japo wafanyi warm up, lakini mechi inaisha sasa hivi. Mechi ishaisha tayari. S2kizzy yuko hapa pia kumsapoti mwanae katika kuhakikisha anacheza vizuri kweli kweli, na najua ushikaji wa S2kizzy na Whozu uko tu pale. Zombie kwema, ngoja ingia uwanjani she. Sio vitu vyako. Juma Koba. Whozu, sasa mbona hufanyi warm up wakati wewe au wewe ndo star wa timu tena?
Mimi nasimamia kila kitu bwana. Mimi ndo star sasa lazima napashia pale pale ndani.
Wewe star ufanye warm up. Mimi nakukumbusha tu, umesema ngapi?
Tunashinda, tunashinda.
Ngapi? Tatu. Safi. Haya, Whozu anakuambia watashinda goli 3. Yetu macho bana, timu inaenda uwanjani. Kama hivyo, timu ina mastaa wengi, safi. Ukiona hilo nyomi ile linaloingia uwanjani unajiuliza inakuwaje? Tunashinda. Timu inaelekea uwanjani bana. Timu ya kina Alikiba Crown tayari wameshinda. Wametoka huko uwanjani, inaingia timu nyingine na ni timu ya Whozu. Hivi ndivyo tunavyosindikizana nao kwenda uwanjani. Timu ya Whozu, Whozu akiwa mstari wa mbele kabisa kuhakikisha ndugu zake wanaenda kukiwasha huko ndani.
Weka mdundo hapo.
Tunaingia kimya kimya. Tunaingia kimya kimya jamani.